Hebu sasa tuangalie soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi. Klabu ya Manchester United baada ya kubanduliwa nje ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, inaaminika kwamba kulingana na hesabu ambazo walikadiria katika sheria za kudhibiti matumizi ya hela, huenda wakapata hasara ya pauni milioni 28. Kwa hiyo katika kusawazisha vitabu watalazimika kuuza wachezaji mwezi Januari. Miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaachiliwa na Red Devils ni kiungo Brazil Casemiro, mshambuliaji wa Ufaransa Anthony Martial pamoja na mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane. Kumbuka kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wa Raphael Varane. Aliposajiliwa Red Devils mwaka 2021 kutoka Real Madrid nchini Hispania, alitia saini kandarasi ya miaka 3 na kuna uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja. Kwa hiyo inaaminika kwamba ana ruhusa ya kukubali mkataba na klabu yoyote ile ifikapo mwezi Januari, la sivyo huenda akaondoka bila ada yoyote mwisho wa msimu, maanake mkataba wake utakuwa umekamilika. Kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na mustakabali wa kocha wa Manchester United Erik ten Hag. Je, atasalia ama atapigwa kalamu? Hili inaaminika kwamba litabainika wakati ambapo Sir Jim Ratcliffe atanunua hisa asilimia 25 na kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanatoa uamuzi katika timu hiyo. Kwa hiyo tunasubiri kuona kutakwenda vipi, lakini endapo Erik ten Hag atapigwa kalamu na timu hiyo, basi kuna wakufunzi wawili ambao wanalengwa, huenda wakachukua mikoba yake. Wa kwanza ni Graham Potter, kocha wa zamani wa Brighton na pia klabu ya Chelsea kabla ya kupigwa kalamu, na mwingine ni kocha Julen Lopetegui ambaye alipigwa kalamu na klabu ya Wolves. Mchezaji wa Uingereza Mason Greenwood anayechezea Getafe kwa mkopo hivi sasa kutoka Manchester United, inaaminika kwamba anawindwa na vilabu kadhaa nchini Hispania ikiwemo mabingwa wa La Liga Barcelona. Greenwood amekuwa moto wa kuotea mbali katika mechi 13, amecheka na wavu mara nne na kutoa assist tatu. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Napoli, wanapanga kumwongezea mkataba mchezaji bora barani Afrika, mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen hadi mwaka 2026. Osimhen amekuwa akiwindwa na vigogo wa Uingereza Arsenal pamoja na Chelsea. Inasemekana kwamba kwenye mkataba wake huo mpya, timu hizi iwapo zinataka kumsajili zitalazimika kulipa zaidi ya pauni milioni 115. The Blues wanapanga kumsajili mlinzi wa Uswizi Nico Elvedi mwenye umri wa miaka 27 ambaye anachezea klabu ya Borussia Mönchengladbach nchini Ujerumani ili kuziba pengo lililoachwa na nahodha Reece James ambaye anauguza jeraha hivi sasa. Juzi katika mechi Goodison dhidi ya Everton, Reece James alipata jeraha la hamstring kwa mara ya pili msimu huu na inaaminika atakuwa nje kwa muda mrefu. Chelsea aidha wako tayari kumwachilia mlinzi wa Uholanzi Ian Maatsen mwenye umri wa miaka 21 kuondoka darajani. AC Milan inapanga kumsajili mlinzi wa Poland Jakub Kiwior kutoka Arsenal kwa mkopo. Na hatimaye klabu ya Wolverhampton Wanderers imemwekea mezani mshambuliaji wa Korea Kusini Hwang Hee-chan mkataba mpya wa hadi mwaka 2028 ili kusalia katika uwanja wa Molineux. Hwang amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu akicheka na wavu mara nane katika ligi kuu ya soka nchini England. Mwisho wa makala leo.